Haleluya. Mungu amesema kwamba kama hutatii atachagua mtu mwingine kukureplace, kumweka kwa niaba yako. Umekuwa ukitumaniwa na Mungu, Mungu amekuwa akikunenea kwa njia mingi, anakutumia watu, manabii, anakutumia ndoto, anakutumia hata kupitia WhatsApp, hata kutumia Facebook, kutumia social media, amekutumia social media hata kukuelimisha na kukujulisha kwamba anataka kukutumia. Lakini wewe hujakuwa ukimtii. Kenye Mungu sasa anataka kufanya ni kwamba anataka kukureplace. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akikunenea na kwa hakika anakunenea kwa njia yoyote ile. Anakumtumia watu, anakunenea. Unaenda mahali unapata mtu tu anakunenea kile ulichokuwa unataka, kile Mungu alikuwa ametumana. Unatoka pahali pengine unaenda mahali pengine, hata mtu ambaye hakujui bado anakuambia kwamba kile anakupatia ule ule ujumbe kwamba kuna kitu Mungu anataka ufanye, lakini hujakuwa ukitii. Lakini wakati umefika ambao sasa Mungu anataka kukureplace, mtu wa Mungu. Kama na kwamba Mungu amekuwa akikutumia, sio kana kwamba ati wewe ni wa manufaa sana, hapana, ati ndio maana Mungu anataka kukutumia, hapana. Kuna ile sababu hasa Mungu anataka kukutumia wewe. Kile unafaa kufanya ni kunyenyekea na kutii sauti ya Mungu. Ndio maana naye Mungu akaweze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Samuel chapter 1 Samuel chapter 28. 1 Samuel chapter 28 ukianza pale moja, tunapata Sauli. Sauli Mungu alimkataa kwa sababu ya kukosa kutii. Ufalme wake ukararuliwa ni kwa sababu hakutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Alipoambiwa enda ukamalize kila kitu, alienda akabakisha mfalme wa Agagi na akamaliza zile kondoo ambazo zilikuwa zinaonekana nononono. Hakutii Mungu, hakutii venye Mungu alikuwa anataka utii. Na unapo sasa utasoma hiyo kitabu utapata First Samuel chapter 20 utapata kwamba anaenda kuomba kwa Samueli ushauri kumwamsha akiwa amekufa, na akaambiwa kwamba Samueli alipoamka akamwambia kwamba na wewe kwa sababu umeniamsha, the following day tutakuwa na wewe katika kaburi. Kwa hivyo umekuwa ukitumaniwa, ni shauri kwako sasa ujue na ujiulize kwamba utatii Mungu ama unataka Mungu akureplace. Mungu ameniambia nikuja nikwambie kwamba kama huta obey, if you will not obey, God will find someone else to replace you and that person will do much better than you. Kwa hivyo jua ni privilege Mungu amekupatia kutaka kukutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chunga sana usireplaciwe, tii sauti ya Mungu, fanya kenye Mungu anataka ufanye, na bila shaka Mungu atakuinua. Na sio hivyo tu, Mungu akikureplace, akichukua mtu mwingine kwa niaba yako, atakunyamazia. Zile ndoto ulikuwa unaona au watu walikuwa wanatuma wakunenee, watanyamaza, hawatakuja tena kukunenea. Mungu atakuwa silent kwako. Utamtafuta kama mtu ambaye anaitwa Saul alienda kuamsha mpaka mtu ambaye anaitwa Samueli hata akiwa amekufa, ni kwa sababu Mungu alikuwa amemnyamazia. Kwa hivyo wakati Mungu atakuondokea na akureplace, atakunyamazia. Kutoka hapo itakuwa so hard kwako kupata ujumbe wa Mungu akikutumania kwa njia ya manabii. Hata huko umekuwa ukiingia kwa social media, itakuwa so hard kupata huo ujumbe. Kwa hivyo chukua jukumu sasa, anza kutii sauti ya Mungu, fanya kenye Mungu anataka, ama Mungu atakureplace. Barikiwe sana. Naitwa Evangelist Stano wa Kigooco. Mungu awabariki sana, tukuwe na wakati mwema na tuweze kutii sauti ya Mungu. Otherwise Mungu atakureplace na aweke mtu mwingine ambaye atafanya vile Mungu anataka afanye na ataifanya kwa njia mzuri na kwa njia ya upendo. Barikiweni sana na tii sauti ya Mungu kabla Mungu hajakureplace, na baada ya kukureplace akunyamazie. Itakuwa so hard kukusikia kama Saul alivyofanya. Soma hiyo First Samuel chapter 28 yote na utabarikiwa na Mungu. Nice time.